بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وسلم. قال الشارح رحمه حفظه الله: وقال النبي صلى الله عليه وسلم رحمه الله.
رحمه الله
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما المسؤول عنها، يعني نفسه صلى الله عليه وسلم، بأعلم من السائل، يعني جبريل عليه السلام. والمعنى: إذا كنت تجهلها فأنا أجهلها ولا أستطيع أن أخبرك بها، لأن علم الساعة مما اختص الله به صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. وقال عز وجل: يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولهذا يجب علينا
أن نكذب.
أن نكذب كل من حدد عمر الدنيا في المستقبل، ومن قال به أو صدق به فهو كافر.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم، yani tunaendelea darasa la 13 katika hadithi Jibril au hadith. Naam. Darasa letu anasema mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe haujui saa, haujui kiyama, anayeulizwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sina ukaribu sana na Allah kukushinda wewe Jibril alayhi salatu wassalam, wewe ungekuwa aula kujua kiyama ni lini. Kwa hivyo mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il, al-mas'ul ay Jibril anha an as-sa'a, alam min as-sa'il ay min Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika ilmu za qiyam, hakuna umeme, subiri umeme. Naam, hapana. Kwa hivyo kawaida yasaluna an-nas an as-saa qul innama ilmuha inda Allah, hakuna mtu anayejua habari za saa za kiyama. Kiyama ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anayejua kiyama kitakuwa lini. La malakun muqarrabun wala rasulun mursal, hakuna nabii aliotumwa au rasul wala malaika aliyoko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala anayejua kiyama ni lini. Ikiwa Jibrili hajue, nani atajua? Kwa hivyo wama yudrika la'alla sa'ata takuna qariba, Unajuaje? Huenda saa ni karibu. Kwa hivyo pia kwenye surati Al-Iraf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba wanakuuliza kunako saa kuhusu mambo ya kiyama. Qul ilmuha inda rabbi, hakika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inayojua kiyama ni lini. Hakitokuja haraka wala hakitotangulizwa, la yastakdimuna saata wala yasakhir, hakitokadimishwa wala hakitoakhirishwa illa liwaktiha, na hakuna mtu anayeweza kukifanya kije karibu au kikawie illa hu, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habari hizo zina uzito ndani ya mbinguni na ardhi, na kiyama hakitokuja isipokuwa kwa wakati aliyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa baghtatan, ni surprise. Hii mnashinda mnafanya surprise za birthday na kiyama, mtapigwaga huko mko mnaimba happy birthday, happy birthday, na kiyama kinaanza hapo hapo. Wanakuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaka khafiyun anha, yani kama vile wewe ima una wepesi wa kujua au ulificha habari zake. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uwepesi wa kujua hizo habari. Innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, hakika ilmu ya kiyama ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wengi hawajue. Kwa hivyo tunapasha kukadhibisha kullu man haddada umri dunia, watu ambao wanahakikisha kwamba dunia itakuwa ni miaka kadhaa fil mustakbal, yani panabakia miaka fulani. Mnasikiaga hao watu wa elimu ya anga, ima wafeleki au hawa elimu za anga kama NASA. Kuna kipindi wanakuambia sijui, hata akikwambia dunia inabakiza miaka milioni, mpuuzi mtupu. Wakwambia 1000, nina imani watu walioishi mwaka wa 99, 999, naona walikipata sana. Waliambiwa kwamba 1000 tunaondoka wazee, kila mtu ale chake. Kwa sababu kwa umri wangu mimi nakumbuka kwa 99, 1999, tulikipata sana. Yaani kuna watu waliuzisha na vitu vyao na wakajiandaa kwamba 2000 ndo mwisho. Habari zilizagaa mpaka baadhi ya vijana. Tulikuwa kwenye kipindi hicho niko Jamia Karachi Salafia, Abi Bakari Salafia, tulikuwa na Sheikh al-Hadith Muhaddith Abu Zubair, alimaliza karibu mwaka mzima anazungumzia habari za kiyama na ahadithi za kiyama. Baadhi ya vijana akasema, hapana, au mzee naye anatuaga? Yaani ona watu walivyokuwa naoga, walihisi kwamba hata huyu mzee labda na yeye anatuaga. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana. Na nilipofika Madina mwaka huo mwishoni, nikakuta kwamba kila shekha akiongelea anaongelea mada hii, hutuba za Ijumaa, durusu, asila. Abdul Muhsin Abbad al-Badri hawezi kumaliza hajaulizwa hilo swali. Sheikh Saleh Al-Abud, rais wa Jamia, akimaliza darasa lake anaulizwa. Abu Bakar Jazairi akimaliza darasa lake anaulizwa. Mpaka nakumbuka Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzani alipokuja kaulizwa naye swali hizo, vipi 2000 hii inakuja hii? Kwa hivyo watu wote wanakuwa wanabahatisha tu, hizi 00 zinawachanga. Kwa hivyo watakayekuwa pia 3000 watalupata pia, na imani hatutokuwepo inshallah kwa huyu umri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia umri wa umma wake mabaina 60 na 70. Kwa hivyo uhakika sisi wa kuwepo hakuna. Allah akipenda mimi au wewe unaweza ukawepo. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini ihtimal hasabi sunnati alhayati hatuna uhakika. Kuna mtu ana uhakika wa hii miaka 977, yani hapana, 977 ndio kwamba atakuwa hai au atakuwa Nuhu labda. Naam. Wama nasma, nimepotea. Naam.
وما نسمع عن بعض أهل الشعوذة أن عمر الدنيا كذا وكذا قياسا على ما مضى منها، فإنه يجب علينا أن نقول بألسنتنا وقلوبنا كذبتم، ومن صدق بذلك فهو كافر، لأنه إذا كان أعلم الرسل
Naam, anasema haya habari tunasikia kwenye wapiga ramli wakisema kwamba au wapiga ramli wakisema kwamba umri wa dunia unabakiza miaka kadhaa kwa kufuatisha miaka iliyotangulia. Anasema hawa ni waongo, tusiwakubalie, lazima tuambie kwa ndimi zetu na roho zetu kwamba ni waongo, na atakayewakubali basi huyu atakuwa ameritadi. Liannahu aslan Sheikh alitaka kugusia waman saddaqa bidhalika fahuwa kafirun, yani saddaqa bi akhbari mushawadhin, ataikubali habari za wapiga ramli, kwa sababu habari za wapiga ramli kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay'in fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, atakayemwendea mpiga ramli au mpiga bao akamuuliza kunako habari zake kisha akakubali habari zake, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ndio hadithi alitaka kusema shekhe kwamba ukikubali habari za hawa umekufuru. Liannahu idha kana a'lamu rasul albashari rusul albashariya, ikiwa mtume wa kwanza katika manabii, yani katika binadamu, wa adhamu rusul almalakiya, na mtume bora katika malaika ambayo ni Jibril, kilahuma ay Muhammad na Jibril, la yaarifani mata takuna saa, hawajui si ama kitakuwa siku gani. Walosalia katika binadamu na katika viumbe wote, min babu aula, ni bora kutoamini kwamba wao wanajua lolote. Ikiwa Muhammad alayhi salatu wassalam na Jibril alayhi salatu wassalam hawajue kiyama ni lini, nani atakayejua kiyama? Ndio kuna alama za kiyama zipo, zitakuja kuzungumziwa, lakini hakuna anayejua hizo habari kwamba kiyama kitakuwa lini kwa mwaka na tariki na nini. Naam.
ولما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، قال جبريل عليه السلام: أخبرني عن أماراتها، أي علامات قربها، لأن الأمارة بمعنى العلامة، والمراد أمارات قربها وهو ما يعرف بالأشراط. قال الله عز وجل: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Jibrili kwamba mal masulu anha bi'ala min as-sa'il, Jibrili hakung'ang'ania, alijua kwamba hapa sina jibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishajua hajui, akishasema hajue, na ndio maana nakariri sisi mashekhe na maustadhi tuamini na tukubali kauli ya la adri. Last week nimelitoa kwa mtu aliyoniuliza kwamba hukumu ya swala ya mtu aliyemghatti liwajhi, aliyofunika sura, na nimemfanyia muraja masala yake, nitamjibu baada. Nilimwambia lakini nikamwambia ghair mutaakid, nitaraji almawdhu. Kwa hivyo kusema kwamba la adri ni jambo la kawaida. Kuna wakati masala unaweza kuwa uliisoma zamani au haujaipitia. Hakuna mtu ambaye ni baharul ilm. Baharul ilm ni fanatism. Niliitwa nikiwa na miaka 22, leo naitwa mjinga nikiwa na miaka 40. Si uongo kweli hapo? Nakumbuka wakati natoka Madina vijana walikuwa wanaita baharul ilm, Sheikh Salafi baharul ilm. Sasa hiyo ilikuwa ni fanatism. Sasa leo na miaka 40 ndio nimesoma zaidi. Anakwambia ule hamna kitu ule. Sasa hiyo ilikuwa ni fanatism, hakuna baharul ilm. Naam. Kwa hivyo Jibril alayhi salatu wassalam akasema akhbirni an amaratiha, yani naambie amarat ay alamat ashrat. Sheikh alisema kwamba alamat qurbiha lianna al-amara bimaana alama wal murad al-amarat qurbiha wa huwa ma yu'rafu bil ashrat. Kutubu al-fuqaha na muallifin na mufassirin mara nyingi wanapozungumzia amarat alamat wanatumia ni qawlu shai inda al-fuqaha. Kwenye vitabu al-muallafat vya dini wanatumiaka ashratu saa. Utakuta kwenye vitabu vingi wanazuoni wanatumiaga neno ashratu saa. Ashratu saa hiya nafsi alamati saa na hiya nafsi amarati saa. Qala ta'ala fahal yanzuruna illa saa an ya'tiyahum baghtatan, ila saa an ya'tiyahum baghtatan. Anasema je, hamtaraji kwamba saa itawajia baghtatan? Faqad jaa ashratuha ay alamatiha. Na ndio maana unaona wanazuoni walipotumia neno alamati saa wanatumia ashratu saa, kwa sababu ndo ma warada sahih fi alquran alkarim. Na alama za mwanachuoni talib ilmu nadij Huwa anajitahidi kufanya istidlal bima warada fi nusus. Unapokuwa unatoa dars, unapokuwa unafundisha watu, unapokuwa unatoa khutba, muhadhara, nijitahidi an tad'am kalamaka biadillatu sahihatun thabita. Jitahidi maneno yako, visa vyako, habari zako, lugha yako uishindikize na dalili ambazo zimethibiti ndani ya adilla thabita sahiha ndani ya Qur'ani na Sunna. Naam, hapo ndipo utakuwa umepatia. Kwa hivyo wanatumia ashratuha fa anna lahum in jaatuhum dhikrahum, yani watafanya nini ikija wakati wowote, ikiwa kwa dalil, kwa kuwaambia au bila kuwaambia. Almuhim, Muislamu kuna mambo mawili lazima ajiandae kama yanaweza akatokea: almaut, kifo chake, na qiyam saa, na kiyama kusimama. Hayo ni mambo mawili ambayo ni ilmu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu anayejua. Nani anajua atakufa kwa kifo gani? Na Allah alifanya vizuri. Kuna mijitu ingejua kesho ndio siku ya mwisho, anaweza akafanya maajabu, kama vile kuna wenye wangetubu, lakini pia tungefanya uhuni mwingi kwa kujua kwamba tarehe 20 na ngapi na expire, basi kabla ya kuexpire mimi nafanya mambo yangu nitaweka sawa. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alituambia anakubali taubata al-abdi ma lam tablughu al-hulqum, binadamu ana haki ya kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla roho yake haijafika hapa, yani hajaingia kwenye sakaratul maut. Kwa hivyo kuna mtu angejua hata akakufa jioni akaenda kaua mtu asubuhi, alafu après-midi akatubu, jioni akafa. Kwa kuwa Allah ametupa ahadi ya kukubali tauba, anaingia peponi. Kwa hivyo Mungu alifanya ni ilmu yake. Naam. Wa ashratu saa
وأشراط الساعة قسمها العلماء إلى ثلاثة أقسام: أقسام مضت وانتهت، أشراط لم تزل
tatajaddadu.
تتجدد وهي الوسطى، أشراط كبرى تكون عند قرب قيام الساعة. ومن علامات الساعة ما ذكره صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بقوله: أن تلد الأمة ربتها، وفي لفظ ربها، والمعنى أن تلد الأمة أي الرقيقة المملوكة ربها أي سيدها أو ربتها.
Naam. Wanazuoni wamegawa ashratu saa ila thalathatu aqsam. Ashratu lam tazal tatajaddad wa hiya alwusta. Baadhi ya wanazuoni wanatia ashrat as-sughra, alama ndogo. Sheikh alitumia istilaha ya alwusta, za katikati. Alitumia kwamba aqsam madat wa intahat. Kuna dalil, yani alama za saa ambazo zilitangulia zilishapita, hatutoziona. Yani hizo kama sisi kizazi chetu hakuziona. Hizi kuruni ambazo zilipita zote, kuna alama walienda wanaziona ambazo sisi hatutoziona, au zenye tuliona wenye watakuja baadaye hawatoziona. Na kuna ashratu lam tazal tatajaddad wa hiya alwusta, wengine wanaita sughra, alamati sughra au alamati alwusta. Na kuna alamati ambazo zinaitwa alamat alkubra. Wa min alamati as-saa ma dhakara nabii sallallahu alaihi wasallam an talida al-amata rabbataha, wa fi al-lafdh rabbaha, wa bil ma'na an talida al-ama ay raqiqatu al-mamluka, kijakazi, rabbaha ay sayyidaha au rabbataha au queen, yani kijakazi kumzaa mfalme au kumzaa queen. Wa hal al-murad al-ain au al-jins? Taban Sheikh anauliza, anasema kwamba alama za kiyama, almurad huwa al-ain au al-jins. Al-ain maana yake ni alama inashikika au ni en general. Waljawab,
والجواب اختلف في هذا العلماء، فمنهم من قال إن المراد أن تلد الأمة ربها، يعني أن تلد الأمة من يكون سيدا لغيرها لا لها، فيكون المراد
Neno al-ain wal jins, yani hii hadithi an talida al-amatu rabbataha, al-amatu rabbataha au rabbaha, je, inamaanisha ni kwamba lazima ni mtu atakayezaa mfalme au ni kumaanisha kwamba mwanamke wa aina yoyote, kijakazi yoyote anaweza akazaa mtoto akaja kutokea mfalme wa watu wengine? Sio lazima awe mfalme wake, lakini atakuwa ni mfalme. Au ni maana ya kwamba fayakuna almuradi bil ama al-amatu bijins, yani kijakazi yoyote anaweza kamzaa hapa, labda akawa mfalme Kongo, au akamzaa huku. Mfano sisi kwa kuwa tunaishi katika nchi za ukabila hatuwezi kuelewa, ni kwamba ni kama vile mama yake Obama ni Muindonesia, alikuwa ni mfanyakazi mdogo sana Marekani, lakini kazaa mtoto akawa mfalme wa Marekani mfano. Je, kinachomaanishwa au baba yake Mkenya kaza kumzaa, kwa sababu Obama hana damu ya Kimarekani na hakuna Mumarekani kawaida. Ili ni Trump linashinda linatuhangaisha lenyewe, li Yahudi na lenyewe lihamiaji. Unajua kuna matatizo, tatizo ambayo tunayo watu ambao tunaishi Ulaya weusi, linaweza kuja li mtu limetoka Portugal mfano, likiwa Uingereza, kwa kuwa lenyewe ni lizungu najifanya lenyewe ndo li British ya asili, kumbe na lenyewe limetoka Italia au limetoka India, limejifananisha tu kwa kuwa wenyewe ni mweupe, labda nywele zake zinamruhusu. Lakini Mwafrika rangi yetu, hata babu yako alihama miaka 300 utaendelea kuonekana wewe mweusi. Marekani haina asili, wale wote Marekani ni wahamiaji. Marekani ni wahamiaji wote, ni bara limetengenezwa na watu kuhama. Asilimia kubwa ya wahamiaji ni wazungu, ambao wazungu hao wamechanganyika na Mayahudi. Nairobi, watu wenye nguvu ndani ya Israeli na ya Marekani ni Mayahudi. Wale Mayahudi ambao walikuwa walihamia Ulaya, mwisho wakahamia Marekani, ndo walijifanya wao ndio wenye asili. Lakini nadhani huyu Trump asili yake ni Hungary, nadhani Hungary na yeye, lakini mwenye asili ya Mayahudi, Muhongri mwenye asili ya Mayahudi, kahamia tu kaenda kaishi, kajifanya yeye ni mtu wa hatari sana, yeye ndo mzungu wa asili. Kwa hivyo anaweza kuwa anazaliwa hapa, alichokimaanisha Sheikh, anaweza kuwa ni jinsi, yani ni sio jinsi kwa maana ni jinsi ya mwanamke kijakazi kuzaa atakayekuwa mfalme, sio lazima awe mfalme wake. Lakini anasema wakila, wanazuoni wametofautiana kuhusu maana rabba, lazima kijakazi amzae mfalme au amzae queen. Wengine wakasema kwamba ana al-ama bil-aini taldi sayyidaha au sayyidataha. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba lazima ni mtu atamzaa mfalme wake. Kwa hivyo ni kama kwamba mfano Obama angetawazwa Marekani mama yake akiwa hai, alikuwa ni mama alikuja kutafuta riziki kama kijakazi tu. Ni kwamba leo hakuna picha ya kijakazi lao, lakini ile Trump ile inaonaga wale ni wa vijakazi, japo hasemi tu kutokana na maandishi yaliyoko, lakini wao wana imani kuwa ni vijakazi. Mnasikia hizi changamoto, mnasikia mfano Waafrika wakienda kutumika Warabuni wanachukuliwa kama vijakazi. Warabu wanashinda kusema tu hawa ni vijakazi, lakini wanawachukua kama vijakazi. Huo ni ukweli wa mambo. Huo ni ukweli wa mambo kabisa. Yani mimi nimezungumza na walimu, nimezungumza na matajiri, nimezungumza na wanafunzi. Kama mmoja wa vijana ambao wameishi Warabuni, nimeishi na Warabu kwa nadhani umri wangu mkubwa nimeishi na Warabu. Warabu ukiongea nao kuhusu hii issue wanawachukulia wale wafanyakazi vile vijibinti kutoka Ethiopia, kwa sababu zamani hao Burundi nini Kenya walikuwa hakuna kidogo. Kenya walikuwa ni wa Ethiopia, wa Indonesia, wa Thailand, wa Filipino. Miaka yetu huko nyuma walikuwa wanachukua ni vijakazi tu, anampa hukumu ya kijakazi. Sasa labda azai na Msaudi, Msaudi aje kutokea kuwa mfalme, japo haiwezekani. Wale jamaa wamejidhatiti sana, wamejidhatiti wa Ali Saudi kuwaingia ni vigumu. Naam, endelea Sheikh.
وقيل المعنى أن الأمة بالعين تلد سيدها أو سيدتها، بحيث يقول الملك قد أولد أمته، ومعنى أولدها أي أنجب منها، فيكون هذا الولد الذي أنجبته سيدا لها، إما لأن
Naam, wengine wanasema lazima iwe ni aini, yani iwe ni mwanamke maalum. Yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam unamjua, alizaa kijana, subhanallah, alizaa kijana ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim min Maria Qibtiyya. Ule niko na tosh inshallah. Naam, Maria al-Qibtiyya alizaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano ingetokea kwamba Ibrahim akawa hai, halafu ikatokea kwamba amekuja kurithi akawa khalifatul muslimina mfano, na mama yake akawa bado yuhai.
أباه سيدها، وإما لأنه سوف يخلف أباه فيكون سيدا لها.
Naam, hiyo nimesherehesha nadhani, endelea.
ولكن المعنى الأول أقوى، أن الإماء يلدن من يكونون أسيادا المالكين، فهي كانت مملوكة في الأول تلد من يكونون أسياد المالكين، وهو كناية عن تغير الحال بسرعة، ويدل لهذا ما ذكره بعد ذلك حيث قال: وأن ترى الحفاة العراة العالة. الحفاة يعني ليس لهم نعال، والعراة أي ليس لهم ثياب تكسوهم وتكفيهم، العالة أي ليس عندهم ما يأكلون من النفقة أو السكنى أو ما أشبه ذلك، عالة أي فقراء.
Naam. Hii nani itaniletea matatizo, tuachane nayo. Huu tu jamaa tunakuwa watu wengi sana wananishambulia hawa. Naam. Wal maana al-awwal aqwa, na mimi namuunga mkono Sheikh, lana al-ima yalidna man yakununa asyadan, kwamba ni mwanamke tu. Patatokea wanawake ambao walikuwa ima vijakazi maskini, watu wadogo sana, waje kuzaa matajiri wa milionea, waje kuzaa watu ambao hivi. Mfano mdogo tu, tajiri wa kwanza Elon Musk wa kwanza duniani, kijana kuzaliwa South Africa. Kazaliwa South Africa, ameenda Marekani, amefanya mambo yake na nini, amekuwa bilionea. Ndo tajiri wa kwanza duniani, mzaliwa wa South Africa, nchi ambayo mnaijua kwamba ni nchi imejaa maskini chungu nzima. Na yeye hakuzaliwa kwenye familia tajiri, lakini amepambana kijana, akapita huko akaenda huku mpaka amekuwa tajiri. Alibaba Mchina, kwa mtu mdogo sana, mwalimu wa primary school, kapambana, amekuwa bilionea, mmoja wa bilionea wakubwa duniani. Hawa kina Bill Gates ni watu wadogo sana, wamezaliwa kwenye familia maskini, lakini wamepambana. Kina Bakhresa ni watu walianza kushona viatu Kariakoo, lakini leo ni bilionea ambayo kila mtu anamtolea mfano. Na ukiwaambia kama alikuwa anashona viatu, wanakuambia ni habari labda za kubuni, lakini alianza kushona viatu Kariakoo. Kwa hivyo hii ni mfano ya kwamba mtu ni bimaana aljins, kwamba ni watu watatoka chini katika alama za kiyama, ni watu watakayetoka chini kabisa, kisha wanakuja kujikuta wamekuwa watu wengine, wanazaa watoto wakubwa. Mfano kama mama yake na Obama, baba yake ya Obama, mliona mapicha alikozaliwa Obama mwenyewe. Yani ule anaitwa Barack, baba yake Obama mwenyewe alikozaliwa, alizaliwa maisha ya jembe, mpaka hivyo wanaishi kwa jembe, ndugu zake wanalima. Walivyokuwa Marekani hawana utu, yani mtoto mpaka anakuwa rais wa dunia, lakini familia ingaliki hali ile ile. Unaswara tu hauwezi kaisha. Hapo ndo utamtambua mnaswara ni nani. Kwa hivyo wanamaanisha kwamba ni watu au hali yetu, tusiende mbali sana. Mpaka leo Burundi haijawahi kuongozwa na kijana mzaliwa wa mjini. Kuna rais mzaliwa wa mjini hapa, kazaliwa Kiriri au Rohero. Wote ni watu wanatoka from nowhere, from kijijini kabisa, shambani kule. Walipita kwenye maisha ya changamoto wakawa marais. Kwa sababu mara nyingi mtu anapozaliwa kwenye maisha magumu huwa anakuwa mpambanaji zaidi, ana fight zaidi. Na wapeni mfano kwamba watoto wengi wa matajiri Rohero, Kiriri, wengi baba yake alikuwa waziri, alikuwa mfanyabiashara maalum. Mara nyingi wakifa watoto wao ndio wale wavuta bangi unaonaga pale mjini.
Huwa anahisi kwamba maisha ni easy, atayapata vile vile alivyokuta baba yake akiwepo. Watoto wengi wa matajiri wao wanaishia kuwa mazobazoba tu barabarani. Na tukiangalia hali zetu hapa mjini, nadhani kuna maajabu tunayaona. Kuna vijana wametokea humu humu, walikuwa wanaishi nyumba za kupanga, chumba na baraza, baba na mama na dada zake, lakini leo wanamiliki matitre 10, 5, 6, wana mamilioni ya mjini, wamekuwa matajiri wakubwa sana. Katika vijana matajiri tulioko nao hapa Bujumbura, kuna wengine walikuwa wanaishi hapa Uswahilini wanapanga chumba na baraza, leo wamekuwa milionea wakubwa sana. Ndio hiyo dalili, antalidha al-amata rabbata wa antala al-huffat al-urrat. Hii ni maana ambayo tunaiishi. Al-huffat yani laysa lahum ni'ar, watu ambao tulikuwa tunaona jana wanatembea na miguu, ay laysa lahum thiyab, yani al-huffat ni watu hawana viatu, wal-urrat ni watu ambao hawana nguo za kuwatosha. Al-ala ay laysa lahum ma yakulun qutu yawmihim. Hizi ni dalili ambazo tunaziishi sisi kwa Burundi. Matajiri wengi hapa Burundi ni watu ambao walitoka kwenye maisha taabani. Kama ungemuona nasoma primary school kule kwao Ruguru shambani, alikuwa ile nguo ya kaki ndoo ya kuchunga ng'ombe, ndoo ya kwenda kutafuta kuni, ya kuchotea maji na ndoo ya shuleni. Nadhani nyinyi baadhi ya vijana hamtembeage Ruguru mwa interior, muangalie. Unaweza kumkuta mtoto anaenda shuleni, paja moja liko nje, lingine limefunikwa, nguo ni ile ile. Nadhani watu ambao mnatembea Ruguru mnawaona, na hao ndo wajemedari baadaye, ndo mawaziri, ndo marais. Ni watu ambao wametoka chini chini. Kwa sababu gani? Anasoma kwa bidii, anatumika kwa bidii. Niwapeni mfano tu. Hii botike zote mnazoziona ndani ya Buyenzi tunaemelea ndani, wanazotajirisha ni wanani? Ni sisi hao hao. Kuna botiki ambayo mnamjua kijana wa mjini alianza kwa kuuza, kupima koroboi ya mawese na sukari na chumvi na kijiko, mwisho akanunua akawa tajiri. Kabwa imekuwaje? Matajiri wote wamepatia pesa humu humu Buyenzi. Mtoto wa mjini anakuambia mimi mtoto wa mjini siwezi kukaa pale. Kuna kazi tumesema watoto wa mjini hatufanye, na ndio zinawafanya matajiri. Mwisho wa siku alikuja na panga kijimlango ambacho mlitoboa ilikuwa ni chumba kitatobolewa mlango barazani kubarabara. Mwisho wa siku mzee akiondoka, mkianza kuchomana visu urithi, ananunua anageuza kanisa au kabare. Si ndio habari tunaishi? Yule yule ambaye alikuwa anapanga kichumba kimoja ndo wamezinunua, wanazigeuza kanisa au wanazigeuza kabare. Na akiamua, mkisema mnapanunua mnataka kupageuza msikiti, yeye anaongeza bei mpaka panunue kanisa. 24 hali ni kuaga hivyo, mnakumbuka ile kanisa limejengwa pale, Waislamu wametaka kununua, Mnaswara kapandisha bei, kina Mohamedi Saidi Shabani wakasema sisi tunakula pesa ya Mnaswara bwana, na kanisa imejengwa. Wantala alhufata alurata arraa alala yatatawaruna fil bunyan, wanashindishana kupandisha magorofa. Haya magorofa yote mnayoona jiji kuu, labda kidogo hapa Buyenzi vijana wa Kiswahili wameanza kuinua magorofa, lakini haya magorofa yote tunajua yako Bujumbura ni ya watu waliotelemka, ni ya mguu. Sijui ile kubandia kamio wanaitagaje Mkirundi, eh? Kudo? Hapana. Walikuja tu wameparamia makamio, wamefika hapa wakauza karanga, wakauza mashanje mjini, ndo mabilionea. Sitaji majina lakini mnawajua. Antara al-huffata al-urat ar-ri'a ash-sha'i yatatawaruna fi al-bunyan. Lakini hata pia kwa jamii yetu kuna vijana mwaka juzi kabla ya miaka 10 alikuwa ni mekanika, anakosha magari, ameenda Dubai, ameenda China, ametengeneza mambo yake, amekuja Kiriri, Kigobe, wapi. Maisha yamebadilika. Wengine walienda wanaswali lakini kurudi wamekuwa matari kuswala. Wengine walikuwa wanaswali kabisa na wanaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kurudi wamekuwa matari kuswala. Allahu musta'an. Kuna watu yani wakipata riziki kidogo, kitu cha kwanza ni kuachana na dini. Yani kuna watu wanajihisi kwamba kuwa na mali ni kuishi kibabe.
Alikuwa na dini yake, sunna nzuri. Yaani ukisikia maisha utajua kama maisha yamekuwa super upande wake. Siku mtaona mkutakutana ameulamba, kitoko kiko hapa, kidevu kinang'aa kama cha dada yake. Yaani akiwa na dada yake unaweza kujihisi kwamba ni mapacha hawa. Mpaka unaweza kujiuliza ule, unaweza kumuuliza dada yake ule kaka yako aliendaga wapi, na wako pamoja. Kisa na maana China imekubali, dunia imekubali, Dubai imeitika. Huyu jamaa siku hizi ni mtu wa majuu bwana, yuko London huyu, mtu wa Paris, mtu wa Stockholm, ndipo utamjua. Sunna amevua. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situfitini kwenye hizi mali anazotupa. Naam. Yatatawaruna fil bunyan.
يتطاولون في البنيان أي يكونون أغنياء حتى يتطاولوا في البنيان أيهم أطول. وهل المراد بالتطاول ارتفاعا أو جمالا أو كلاهما؟ الجواب كلاهما، أي يتطاولون في البنيان أيهم أعلى، ويتطاولون في البنيان أيهم أحسن. وهم في الأول كانوا فقراء لا يجدون شيئا، لكن تغير الحال بسرعة مما يدل على قرب الساعة.
Naam, anasema katika hizi antarda al-amata rabbata wa antara al-hufata al-urata ra'a shay yatatawwaruna fil bunyan. Anasema lengo lake ni kuona watu wanashindishana kwenye kujenga magorofa. Sasa Sheikh anasema ni kushindishana tu magorofa au na uzuri au ni pamoja? Yes, yote yapo na ni pamoja. Kuna wenye wanashindishana. Mimi haya nayowaambia nayajua. Kuna baadhi ya vijana alikuwa amefanya plani ya kujenga niveau 4, mwenzake alipojenga, alipoona amefanya plani ya 5 akavunja akajenga 6. Sio anichungulie wani, lazima na mimi nimchungulie wani. Alafu vijana jana juzi kabla ya China, Dubai na Ulaya walikuwa fukara masakini. Na kuna mwingine anaweza kwenda kaanza kujenga, akiona mwenzake jirani alipojenga fil ahsan, maana kuna wenye wanashindana kwenye tatawur bunyan. Mwingine anafika anajenga. Mfano mdogo ninayowaambieni ambao hamnaweza msiutambue, mwende kwenye Google mfanye searching ya mumiliki wa asili ya ile nyumba Burj Al Khalifa. Hayo sio, kuna baadhi ya habari za uongo na Google, lakini kuna za ukweli. Katika habari za ukweli na waqi amri, hayo ni habari nawaambieni, mtayathibitisha. Ile Burj Al Khalifa ambayo mnaiona nyumba ya kwanza duniani Dubai, ina maajabu ya alamati saa. Yule kijana na yeye kazi yake alikuwa mshona viatu, ni Mwarabu, lakini usisikie kushona viatu kwa Muemirate ukashangaa. Kabla ya miaka 50 kuna Waimireti walikuwa wakifa na njaa. Utajiri wa Dual al-Khalij, mfukuko wa kusema Waomani wasije kutafuta riziki. Hao Waomani hawakuja Burundi kuja kutembea, walikuwa wanakuja kutafuta riziki, na kila mwaka wanarudisha, wanapeleka cha kile walichokikusanya kwao kwenda kupata riziki. Walikuja kutafuta riziki. Wamasri na Wayemeni na Waomani ambao walikuja fuqara, wakuta akili zetu zimeganda, sisi ni wakula ni watumia. Wakachukua vile vya kwetu wakavitumia na wakatengeneza maisha, kwa sababu walikuwa ni kaumu tujar, walikuwa ni watu ambao wanafani za biashara. Na mpaka leo uangalie Muhindi na Mwarabu anavyoendelea kwenye biashara, sio kama Mwafrika. Muhindi anakaa kwenye duka ambalo aliachiwa na babuza na Mwarabu, lakini Mwafrika ukizaa watoto wawili, huyu akiingia anaiba anapelekea malaya, huyu akiingia anaiba anapelekea huyu, huyu akiingia anaiba anaoa mke wa pili. Lakini Muhindi akinywa soda asubuhi anakuambia hii imekwisha, hakuna kunywa soda ya pili, na ni mali ya familia. Analea familia, wanarithi kwa kurithi. Watoto wa Kiafrika kiingia mduka la baba yake ni kuiba, lakini na baba na kila siku anamuonyesha kwamba mali sio yako, ni yangu, nitafuta, utatafuta vyako. Tayari ulishamchengua akili, ulishamharibu akilini. Lakini Muhindi anakuambia ukiharibu umejiharibia maisha na watoto wako, hii ni mali yako, mimi nazeeka. Kwa hivyo walikuja na psychology ya kutumika na kutafuta, wakaendelea. Sisi tunatengeneza husda tu dhidi yao, lakini walikuja kutumia akili yao, hawakuibia mtu mfukoni.
Sasa hawa walikuwa ni maskini mpaka miaka ya 58, 56 mpaka 58 ndio imethibitishwa petroli imepatikana. Kwa kuwa walikuwa na akili, akili zao ziko na akili ikawasaidia. Waangola, Wakongomani, wa Nigeria wana petroli zaidi ya Warabuni, lakini akili zao hazina akili. Petroli ile ile inaua milioni 9 inaponesha 100,000. Mali ya Kongo, kuna watu wana mali wakigawia Kongo kila mtu anakuwa tajiri, lakini ni watu wanahesabiwa kwa vidole. Wengine wanakufa wanapiga gonge nike na wengine na gonge nike hawapatagi, na wanamiliki kila mali ya asili. Nchi tajiri duniani kwa takwimu za Umoja wa Mataifa, sio zangu, ni Kongo ndio nchi imekusanya kila kitu. Ina petroli, ina uranium, ina dhahabu, ina fedha, ina diama, ina kila kitu, ina madini yanapatikana duniani, lakini ndio nchi fakiri na pumbafu duniani. Angalia hizi akili zetu za Kiafrika. Mbao ya Kongo ni utajiri. Maji ya kuna nchi za Ulaya zinatumia umeme kutoka Kongo, wanatia mashine zao katika mito yao, sateliti na ngoa inawapelekea kule. Wakongomani wanaishi kwa kututochitochi kama utoto wa kwetu hapo kwenye Dar es Salaam. Hii ndio ukweli wa mambo, lazima binadamu tufunguke macho. Sasa huyu kijana alianza na kijisehemu cha kushonashona viatu, akafungua kakioski, habari zake anataja mwenyewe, lakini ndio mtu tajiri wa kwanza hivi sasa duniani, moja katika matajiri, na ile project mpaka serikali imeifinance wakati wa crise economique ya 2008. Ndio kuna watu wameweka mali zao, kuna shares, kuna watu wametia, waaktioneri wametia pesa zao, lakini membre fondateur ni kijana alikuwa anashona viatu. Ukienda Google utamuona, we niandike tu, andike mumiliki wa Burj Khalifa. Sasa wa antara alhufata alurrat yatatawaruna fil bunyan. Sasa hivi mnajua Jeddah kwamba Walid bin Talal anasema hapana, huyu dogo wa Imarati hawezi kujenga nyumba ndefu kushinda ya kwangu. Anajenga nyumba ambayo itakuwa ni ndefu kushinda ya Dubai, na ilishaanza tayari. Naam, 1 kilometre ule nadhani 850 metre, yani yatatawaruna fil bunyan, hiyo ni kwenye magorofa. Sasa kuna wengine hapa anaweza kaenda anapla kabisa Kigobe au Kajaga, anataka kujenga, akijua Shabani ule Shabani au Muhamedi wa Dubai ndio iko amefanya kortira, anavunja na plan abadili na anaita na engineer fil mahasini. Hapo wanashindishana kwa uzuri na kwa urefu. Antarida li amata rabbatu antara alhufata alurata ri'a yatatawwaruna fil bunyan. Waljawabu kilahuma yatatawwaruna fil bunyan au bimadhahir au kwa urefu. Wa fil awwal kanu fuqara, mwanzo walikuwa ni maskini hawana lolote, lakini hii transformation, yani kwamba watu wanajitransforme haraka sana, miskini tajiri, tajiri miskini. Hii ni alama za kiyama. Mtu alikuwa fakiri sana anakuwa tajiri. Hizi ni moja katika alama za kiyama. Waljawab Allahu a'lam. Naam.
وهنا مسألة: هل وجد التطاول في البنيان أم لا؟ الجواب: الله أعلم، فإنه قد يوجد ما هو أعظم مما في هذا الزمان، لأن كل أناس وكل جيل يحدث فيه من التطاول والتعالي في البنيان، وكل زمن يقول أهله هذا من أشراط الساعة، والله أعلم، لكن هذه علامة واضحة.
Ala Sheikh anasema je, haya mambo ya kushindishana kwenye majengo yalishatokea? Anasema yes, inawezekana. Kila zama watu walikuwa wakishindishana kwa hali yao, na kila zama zikitokea wanasema wako wanashindishana na tunayaona. Kwa hivyo anasema si jambo la maajabu ikiwa yapo au yapo na makubwa zaidi ya hayo, lakini kilichoko ni kwamba watu wanashindishana na tunayaona asubuhi na jioni, na hizi ni alama ambazo zilizoko wazi. Sisi tunashindishana. Kuna baadhi ya vijana anaweza kununua gari, ni moja katika alamati. Akisikia rafiki yake amenunua gari zaidi ya yake, anauzisha, ananunua nyingine. Yaani watu wanakuwa wanafaharishana. Au alikuwa amenunua saa, alikuwa amenunua simu, alikuwa ameoa mwanamke, Akisikia jamaa kaoa mke mzuri zaidi yake anamuacha au anaoa mwingine wa pili, na alikuwa hana nia, kushindishana tu. Mpaka niwe kusikia mtu anafanya kufuru, anamuuliza jamaa yake, ili ni neno nimesikia kwa sikio lake, anamwambia fulani aliendaga wapi? Anasema alienda hija ndogo. Mnajua hija ndogo? Uswahilini kuna mambo hapa. Alienda South Africa. Anasema hija kubwa ni kwenda Ulaya. Kaolewa wapi? Kaenda hija ndogo. Hamza, hija ndogo nini? Kaolewa South Africa. Kwa hivyo ukiolewa South Africa ni hija ndogo. Unasikia ujinga wa binadamu. Watoto wa Kiswahili tunaswali nao, watoto wa humu humu mjini, huenda wananisikia hivi sababu nadhani hawaishi mbali na hapa. Anakuambia ukienda Ulaya, London, Belgium, Sweden, hiyo ni hija kubwa. Marekani, Australia, hiyo ni hija kubwa. Lakini ukienda South Africa anasema ni hija ndogo. Subhanallah. Binadamu yani dunia inampeleka mpaka anakuwa mjinga, anafananisha akhera na dunia wakati ni vitu viwili. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Naam. Thumma intalaqa.
ثم انطلق فلبثت مليا، يعني بقيت مليا أي مدة طويلة، كما في قوله واهجرني مليا، أي مدة طويلة. قيل 3 أيام، وقيل أكثر، وقيل أقل، ولكن المعروف أن الملي يعني الزمن الطويل.
Thumma intalaqa. Hadithi yetu inakaribia kuisha, lakini fawaidul hadithi na zenyewe ni ndefu. Kisha kaondoka. Alipoondoka, thumma intalaqa falabithtu maliyan. Nani anasema labithtu maliyan? Umar bin al-Khattab. Falabithtu maliyan. Hivi tunarudi kwenye rawi al-hadith. Akasema nimekaa muda mrefu. Wanazuoni wametofautiana neno maliyan, wahjuruni maliyan kwenye surati Maryam, yani niache kiasi. Je, wanasema ni muda tawil, wengine wanasema ni siku tatu, wengine wanasema ni zaidi au ni akal. Kikubwa kwenye ahlu lugha hawakukubaliana neno maliyan. Maliyan amhilu ni maliyan, niache kidogo. Ni kidogo, ni siku tatu, ni siku moja, ni siku 10, ni kiasi gani? Walakin kinachojulikana kwamba maliyan ni muda tawil min az-zaman. Kwa hivyo Umar bin Khattab, habari inakuja vipi? Hadithi ilipoisha, intalaqa, yule sahaba alisimama akaondoka. Wao kwa fahamu yao walikuwa wanajihisi nini? Ni sahaba, sahabiyun, lakini hakuwa sahabiyun, alikuwa ni malak. Misio yake imeisha, aliondoka, alisimama, thumma intalaqa, kisha kaondoka. Falabistu maliyan, masahaba wote wakakaa kimya, wakajua ni mtu alikuja msikitini kauliza, akajua ameondoka. Akakutana na Umar bin Khattab baada ya siku kadhaa. Wanazuoni wanasema, baadhi ya ahlu lugha wanasema ima ni siku tatu maliyan, falabistu, yani nikakaa muda. Akamuuliza, ya Umar, ewe Umar, atadri man sail, juzi tokeo lililotokea msikitini ulijua nani aliyouliza? Naam. Thumma qala ya Umar,
ثم قال: يا عمر، والقائل النبي صلى الله عليه وسلم، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. من هو؟ فقال عمر: الله ورسوله أعلم. وهذا يدل على أن عمر رضي الله عنه لا علم له من هذا الجبريل.
naam,
قال: فإنه جبريل. ولعل النبي صلى الله عليه وسلم وجده فيما بعد وسأله: أتدري من السائل؟ أي أتعلم من هو؟ فقال عمر رضي الله عنه: الله ورسوله أعلم. وهذا يدل على أن عمر رضي الله عنه لا علم له من هذا السائل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه جبريل. الإشارة هنا إلى شيء معلوم بالذهن، أي هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، لكنه جاء بهذا الصيغة، أي بهذه الصيغة، أي صيغة السؤال والجواب، لأنه أمكن في النفس وأقوى في التأثير.
fi taathir. Naam. Baada ya hapo, thumma intalaqa falabistu maliyan faqala ya Umar, Ewe Umara, atadri mani sail, unamjua muulizaji? Darasa letu la juzi, yule aliyouliza ulimjua? Maana yake walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alijua hakuna aliyomjua, hakuna aliyemtambua. Akamwambia Allah wa rasuluhu a'lam. Hapa kuna masala. Leo ukiuliza jibu ni makosa kusema Allah wa rasuluhu a'lam, unasema Allahu a'lam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mtume alikuwepo. Masufi bado wanatumia ahlul bid'ah, wanakuambia Mtume hakufa, yupo tu anatusikia. Lakini hata akisikia sauti yangu ya Bujumbura hapa Buyenzi hapa 13, anaisikia akiwa Madina kweli? Hayo ni kupiga porojo hiyo. Lakini watu wa bid'a ndio hivyo tena, akili zao hazina akili, ni kuwasamee. Akasema mimi sina habari, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Wa hadha yadulu ala anna Umar la ilma lahu min hadha sa'il. Umar hakujua ni nani, na hakuna sahaba aliyojua. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam innahu Jibril, yani yule uliomuona alikuwa ni Jibril. Ishara huna ila ma'lum bidhahn, alikuwa na fa innahu uliyei Jibril, ay hadha Jibril atakum yuallimakum dinakum, alikuja kuwafunza dini yenu. Akina akatumia system ya kuuliza na kujibu. Mara nyingi hata mtoto ukitaka kumfundisha kitu unapenda ukamuuliza hiki ni nini, si ndio? Anakujibu ni nini, hiki ni hiki. Unakuwa unaamini kwamba amepata. Niliwaambia kwamba katika ilmu ya ndege, piloti akiulizwa na watu wa chini, anapoongea na watu huwa ni makosa, hasemagi yes au no. Wanapomuuliza piloti, uko tayari kuanza safari yako? Anasema yes, niko tayari kuanza safari yangu. Unakaribia kuanza safari yako? Anasema yes, niko tayari kuanza safari yangu. Unateremka 100, huwa hajibu. Shuka 1000, hasemagi yes no, huwa anasema yes na shuka 1000. Yani lugha ya pilote na wanayemwakilisha huku chini huwa ni kurudi yale aliyoyasikia. Na pilota anapouliza chini hali ya hewa, swali lolote, huwa wanamwambia yes, wanarudi jibu lake kama alivyolisema, ili wahakikishe kwamba wanapatana moja kwa moja, kwa sababu kosa ndogo maana yake ni kuangamia. Msishangae kusikia kwamba kuna ndege zinajitembeza. Asili pilota anapokuwa juu hana kazi. Utaalamu wa ndege ni kwamba ndege inaongozwa na waliokuwa chini, ndio wanampa mwelekeo mpaka atakapofika chini ndio inarudi kuwa kama gari. Lakini anapokuwa juu, kwa sababu hata pale anaposhuka yeye hawezi kusema kwamba tairi zitagusa kupiste saa ngapi. Wale ndio wanajua hii ndege kutokea vipimo vyetu baina yake na piste ni ngapi, ndio wanamwambia aende down 50, 40, 30. Yeye anachokifanya ni kufinya buto ya 30 na 20, lakini wanayeona yeye anafika lini ni waliokuwa chini. Kwa hivyo unapotaka kumfunza mtu kitu, kubali kwamba ameelewa vizuri, unasema na anarepete. Na ni vizuri watoto wetu kuwafundisha kitu, kuambia hiki ni kibaya, si vibaya kumwambia asema hiki ni kibaya, arudie ajue kwamba ni kibaya. Fa innahu Jibril atakum yuallimakum dinakum, Jibril alikuja kuwafunza dini yenu. Hapa kuna fawaida tutaziona, lakini kabla ya hapo ni kwamba nikukumbuka kwamba Jibril hakuja kumpa mtihani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama tunavyowapa mitihani mashehe zetu. Katika vitu vilivyoangamiza ilmu ya dini Burundi na Afrika kwa ujumla au East Africa ni mtu kuja kabisa, najua jibu la shekhe halitokuwa sawa ninavyotaka mimi na sintolikubali, lakini pia litakwenda kinyume na darsa la Shekhe Ali Sompo, na Ali Sompo nitamuuliza hili hili au jamaa yangu atamuuliza pia. Yaani na kutoka nyumbani anajua kabisa, tena anakuja naomba Mungu asifanye ole wake akanijibu kama alivyotujibu shekhe jana Kinama. Yaani nia yake sio nipatie anavyotaka, nikosee, alafu moto uanze. Haya ni makosa sana, na masikitiko mara nyingi huwa yanasababishwa na mashekhe wengine. Miaka yetu ya 20 hivi wametoka Riyadh, wametoka Madina, umri qura, huwa nakutanaga nao, naambia vijana hivi, na nyinyi sasa mnaanza kukutana na ile mitihani mliotupa huko nyuma. Aduqatun biduqa wala zitta lazada saqa kama tadinu tudan.
Kinachoumiza sana ni kwamba watu wanaofanya hivi ni watu ambao walisoma dini. Ni masikitiko sana. Mara nyingi ndio unakuta ni watu wanapenda kugonganisha mashehe. Baada ya siku mbili akifanya mambo yake chini juu, akifika Madina anaanza kuona kesho akirudi na atajikuta kwamba nakuja kugonganishwa vichwa wao kwa wao. Hivi sisi tumesha kuwa wazee, game tumeacha, wao hivi ndio wanapambana. Utasikia wewe unatoa ku YouTube na mwingine anamrudishia ku YouTube huko huko. Si sana msikitini siku hizi, ni ku YouTube huko wanamalizana. Hatupendelee kuwepo hivyo. Lakini hawa hawa ndio walikuwa wanatufumbua vichwa juzi. Kwa hivyo ni makosa unapokuwa mwanadini kumpa mtihani mwanadini mwenzako. Hata kama unajua hili swali halipatie vizuri, basi acha usimuulize. Mtume hakuja kuulizwa ili kupewa mtihani ashindwe. Jibrili huenda akawa na maalumati kumshinda nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa aqrabu ila Allah, yuko karibu na Mungu kuliko Muhammad. Alishachukua wahi nyingi toka wakati wa Adam, ana mambo mengi sana. Lakini hakuja ni tete elektroniki mnavyosemaga, lakini hakuja kuonyesha utete elektroniki wake kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja Mtume anasema atakum yuallimakum dinakum. Min fawaidi hadha alhadith,
من فوائد هذا الحديث فيه فوائد كثيرة، ولو أراد الإنسان أن يستنبط ما فيه من الفوائد مكتوبا ومفهوما وإشارة لكتب مجلدا، لكن نشير إشارة قليلة إلى ما يحضرنا إن شاء الله تعالى.
anasema hii hadith ina fawaida nyingi, ina ilmu nyingi. Ukitaka kuandika faida zote zilizoko ndani ya hii hadithi itakubidi utunge kitabu kikubwa, na Sheikh alikuwa amekusudia ni kitabu kidogo, ni darasa tu ya msikitini. Anasema tutagusia baadhi ya faida kwa ishara. Anasema kwa sababu ndani ya hii hadithi kuna ishara zinazoonekana, kuna baadhi ya ishara zinazoonekana na baadhi ya ishara zisizoonekana. Kwa hivyo anasema kwamba ukizigusia zote zenye ziko zinafahamika na zenye ziko kwa ishara utaandika mujallad. Kwa hivyo utafunga kitabu kikubwa kwa ajili ya hadithi moja. Kwa hivyo anasema tutazungumzia baadhi ya hadithi na baadhi ya faida ambazo zinapatikana ndani ya hadithi hii. Naam.
فمنها بيان حسن
Khuluq an-nabii sallallahu alaihi wasallam.
النبي صلى الله عليه وسلم، بيان حسن خلق النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه يجلس مع أصحابه ويجلسون إليه، وليس ينفرد ويرى نفسه فوقهم، بل إن الجارية تأخذ بيده صلى الله عليه وسلم حتى توصله إلى بيتها ليحلب لها الشاة من تواضعه صلى الله عليه وسلم.
Naam.
واعلم أنك كلما تواضعت لله ازددت بذلك رفعة، لأن من تواضع لله رفعه.
Naam, katika faida za hii hadithi husn khuluq an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa anakaa na maswahaba. Hilo hamwezi kulielewa mpaka muwe mliona wababe. Wababe wanavyoishi, wafalme wanajifanya ni watu wa hatari sana, huwa wakai na watu wengine. Mpaka mnajua huyu mama Elizabeth huwa ana watu aina tano tu duniani wanaweza kumusalimia, kugusa mkono wake. Hakuna mtu anagusaga mkono wake. Hata waziri wa mambo, yani ule premier minister wa Uingereza huwa haruhusiwi kumgusa mkono, kushikana na mkono. Mtoto wa Kiafrika Obama ndo alivunja hiyo siri, alipoenda kumsalimia alimpa mkono. Wewe ni vitu gani wewe? Watu walipiga kelele dunia nzima. Ule hakuna mtu, sio kila mtu anampa mkono. Wameshaitengeneza mazingira yao kwamba wao ni waungu watu duniani. Ndio maana utakuta kwamba wafalme au marais kila siku wanakuwa na watu wengi pembeni yao, gari yenye iko special haifanani na zingine, na kiti chenye hakifanani na kingine. Yaani mnapigwa terrorism kichwani mpaka mumuokope, muamini kama ni Mungu mtu, kumbe ni mtu kama sisi. Unajua siku amemtoa madarakani ndio anatafuta pa kujificha. Hata akiwa anakuja kwako na kuomba kujificha ndani ya kanyumba kasungura au kakuku. Wewe ulikuwa unapiga watu tu, unafunga barabara, hakuna mtu wa kupita, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Unatembelea mblende.
Sasa leo umekwama, unalala mkanyumba kasungura uka kuku. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Mtume alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hivyo tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama min rahmatillahi linta lahum wala kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa moyo wa uchamungu, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anagusa kichwa cha yatima, alikuwa anatembea na vijakazi anawasikiliza, alikuwa anatembea na kila mtu. Walladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salam la tusairu khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhliqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Hii ni hikma ya Luqman alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana akramu nnas wa alyanu nnas wama rafa'ahu yadu subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuinua mkono wake kupigana isipokuwa kwa jihad. Hakuwa mwingi wa kupiga wanawake, hakuwa mwingi wa kupiga watoto. Na katika udhaifu na kiumbe kibaya duniani ni kiumbe ambacho kinatumia nguvu zake kuwanyanyasa walioko chini yake na wanyonge zidi yake. Yaani kama hivi boxer moja aje kupigana na katoto kadogo ka miaka 12. Sio kupigana na boxer wenzako bwana. Ni baba linarudi nyumbani kupiga mwanamke watoto. Katika alama mbaya za baba mbaya, baba anayepiga mwanamke na watoto ndani ya nyumba. We kama ni jogoo, wewe ndio kapambane na vijidudu hapa barabarani, wale jamaa wanatembeaga na vifaru juu ya pick up. Wale ndio wakupambana nao kama una nguvu. Naam. Kwa hivyo qila annama yahdhur insha Allah ana subhanallah. Anasema takhudhu biyadihi, vijakazi walikuwa wakichukua mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tusuluhu ila baitiha wa yahlib liyahliba laha shat. Kijakazi alimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka nyumbani, akamwambia nisaidie kukamua ng'ombe wangu au kondoo wangu. Kwa hivyo min tawadhihi subhanahu sallallahu alaihi wasallam akavifanya. Na ujue kwamba man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mtu akijiweka chini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa anamuinua. Lakini mtu akujivimbisha sana, huwa watu wanamchukia na wanamuweka down, wanamuokopaga tu usoni, lakini hawampendi wala hawamuheshimu. Ndio maana unakuta viongozi ambao wanaongoza kwa mabavu, siku wamepinduliwa, watu wanaingia barabarani wanaimba, na wale wale jana ndio walikuwa wanampigia makofi barabarani. Kwa nini? Walikuwa hawampendi, walikuwa wanamuokopa, wanamnyanyapia tu, kutokana na kwamba alijifanya Mungu mtu. Kwa hivyo man tawadha lillah rafa'ahu Allah, mtu kujiweka chini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usinyanyase watu kwa mali yako, usinyanyase watu kwa cheo chako, usinyanyase watu kwa nguvu zako, lakini pia usikubali unapokuwa na cheo kushushwa, kwa sababu kuna watu wanaweza kutumia kwamba, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu kina Umar bin Khattab wamekaa pembeni yake. Ukileta za kuleta na kuambia adhinullah ya Rasulullah an aqta rasahu. Ulikuwa ukileta za kuleta kwa Mtume, Umar yupo anamuuliza, vipi mzee, nikate kichwa? Alikuwa na watu pia. Kwa hivyo sio kila mtu aje tu aje kumnyanyasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa na maana ni mtawadhi. La, a'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mtu mpe haki yake. Naam.
الفائدة الثانية: جواز جلوس الأصحاب إلى شيخهم ومن يفوقهم، لكن هذا بشرط إذا لم يكن فيه إضاعة وقت على الشيخ ومن يفوقه علما، لأن بعض الناس يأتي إلى من يحافظ على وقته ويستقل في العلم ويجلس عنده ويطيل الحديث، فالمحافظة على وقته يتململ ويوذي مثلا بقصر الليل أو ما أشبه ذلك، ولكن الآخر بشدة محبته له وتحدث إليه يبقى.
Naam, anasema faida ya pili ni kwamba masahaba talabatul ilm mustami'una, watu maamuma wana haki ya kukaa na shekh. Na ndio maana mimi katika masala yangu huwa ni mmoja katika watu hawapendi shekhe kuwa na meza kubwa kama hivi na kiti. Mtashangaa na wakati navifanya. Mimi nafuata taratibu zilizoko hapa, Lakini mimi huwa najihisi kwamba ni bora shekhe akae chini pamoja na wanafunzi wake, aweke kitabu chake. Nadhani mnakumbuka miaka yangu yote 19 sijawahi kutumia meza, na sipendi kutumia meza, sababu meza na kiti hivi hata hivi vya kushegama, kuna kipindi unajikuta kwamba labda umechoka, unaanza kujinyoosha, watu wengine wanateseka hapo chini, au inakuwa kuna izza fulani au kiburi fulani. Heshima ya mtu haionyeshe kwenye madhara ya nje. Heshima, kama Mungu alinipa heshima, hata usiponiheshimu mimi nabaki na heshima yangu. Sio lazima niwe na kiti kikubwa au na meza kubwa. Lakini sawa, leo ulimwengu umekuja sasa, kuna microphone, kuna kompyuta, mashehe wengi wanatumia kompyuta kwenye durus, kuna telefoni za kusajili, kuna watu wana simu zao za kusajili, tunabidi tutumie meza. Lakini nahisi ni bora watu kukaa chini. Kwa hivyo anasema katika faida ya ilmu alhadith na ilmu ya kutafuta ilmu ni shehe kukaa na wanafunzi wake wamsogelee na wanafunzi wamuulize, lakini anasema isiwe ni kupotezeana muda. Anasema kwa sababu kuna baadhi ya mashehe au man yafuqu ilmu, yani anaweza kuwa ni shekhe wako au ni mwanafunzi mwenzako, lakini anakushinda ilmu. Sio uende kukaa kwake kumpotezea muda, kwa sababu kuna watu wana muda wao umeshapangwa, wanaheshimu muda wao, ima kwa kufanya shughuli zake zingine au kwa kuswali visimamo, au akitoka hapa naenda kufundisha, akitoka hapa naenda kufungua duka, akitoka hapa naenda kusalisha sehemu nyingine, au akitoka hapa na durusu zingine, au akitoka hapa na shughuli zake. Yeye anashughulika na muda wake. Wewe unaweza kuwa unavifanya kwa mapenzi, mahabbatun ilai, unampenda shekhe wako, unampenda jamaa yako, unampenda ustadhi wako, lakini muda wake haumruhusu. Kwa hivyo lazima mtumie muda kwa kupima. Shekhe anasema kuna watu ambao wanaswali, mfano amemaliza salati al-isha, umeenda kumuuliza shekhe masala nyumbani kwako, unakaa mpaka saa 4 saa 5. Sometimes ni aibu kusema kwambie toka nataka kulala. Shekhe atajibana bana tu, lakini kihikma ni kwamba uulize swali na uondoke, kwa sababu huenda shekhe ana majukumu nyumbani, shekhe ana majukumu mengine, shekhe anataka kulala mapema asali kisimamo, au anataka kuswali witri, au ana darsa kesha na khutbatul jumua, hajapata muda wa kutayarisha, hajafanya murajaa, au ana durusu, au na masala ameulizwa, ameahidi watu nitawajibu baadaye. Naam.
الفائدة الثالثة أن الملائكة عليهم السلام يمكن أن يتشكلوا بأشكال غير أشكال الملائكة، لأن جبريل أتى بصورة رجل كما جاء في الحديث.
Naam.
فإن قال قائل: وهل هذا إليهم أو إلى الله عز وجل؟ فالجواب: هذا إلى الله عز وجل، بمعنى أنه لا يستطيع الملك أن يتزيى بزي الغير إلا بإذن الله عز وجل.
Anasema faida ya tatu ni kwamba malaika wanaweza kujifanya picha ya binadamu kama ilivyokuja ndani ya hadithi. Lakini suali, malaika na uwezo yeye wa kujifanya kitu kingine mfano? Jawabu ni kwamba hawezi kufanya isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa kutokana na misio ambayo ameipewa. Akiwa na misio special ambayo inamfanya awe maamuma, anakuja maamuma. Akiwa na misio special ambayo inamfanya aje kama malaika kwa shakli yake, kama Jibril alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kwa shakli yake. Kwa hivyo hali ya malaika inatokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na misio aliyowakilishwa kwayo. Naam.
الفائدة الرابعة أن الأدب مع المعلم كما فعل جبريل عليه السلام، حيث جلس أمام النبي صلى الله عليه وسلم جلسة المتأدب ليأخذ منه.
Naam, adabu ya pili, faida ya nne ni kwamba unapotafuta ilmu, ukienda kutafuta ilmu kwa shekhe lazima uende na adabu. Kuna sahabiyu huwa anapenda kutoa nani, sio sahabiyu nadhani ni tabi' tabi'in, ni tabi' wa masahaba, anaitwa Abi Salma, na hata nadhani juma iliyopita nitaja hadithi yake katika kwenye Musnad Imam Ahmad. Huyu ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana wa hadithi, Abi Salama. Lakini alikuwa na tatizo, kana yatabaha bililm, alikuwa anajiamini. Mwanafunzi wengine wa Ibn Abbas walikuwa wanakuja kusoma kwa Ibn Abbas sahaba, na Ibn Abbas alipewa kipaji cha kufasiri Qur'ani al-Karim, alifundisha Qur'ani al-Karim, tafsiri Qur'ani al-Karim baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sahaba wa kwanza kutia darasa msikitini baada ya masahaba, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kursi ya kwanza, kiti cha kwanza ikiwa cha Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab ndio sahaba wa kwanza alifungua darasa msikitini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bin Abbas pia alikuwa na halaka msikitini, alikuwa akifundisha watu msikitini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Salama alikuwa ni dhaki, alikuwa na akili sana, alikuwa na kipaji katika matabia, katika wanafunzi wa Abi Salama. Kwa hivyo wanazuoni wanataja kwamba kana Abi Salama yatabaha amam Ibn Abbas fahurrima bidhalika ilman kathira. Kweni makini sana. Anasema huyu Abi Salama alikuwa akijivuna na kujionyesha na elimu sana mbele ya Ibn Abbas. Ibn Abbas anamwachia, lakini anasema ile ilisababisha kumharamishia kupata ilmu nyingi kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhu. Kwa hivyo ni vizuri unapokwenda kwa muallim uwe na tawadhu, kama alivyofanya Jibril, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wadaa kaffaihi ala fakhdhaihi faqal ya Muhammad akhbirni. Yani alikuja kama mtu alitaka kuonyesha kwamba mwanafunzi anapasha kukaa mbele ya ustadhi kivipi. Una ilmu kama yeye, una ilmu nyingi, una akili sana, lakini pindi unapoenda kusoma ilmu lazima uwe na adabu. Na nakumbusha, adabu katika kutafuta elimu imepungua kiasi kikubwa sana. Adabu katika kutafuta elimu, kweli zile fimbo ilikuwa ni ukatili ule, lakini pia nadhani zilikuwa zinasaidia. Mwalimu alikuwa anaheshimika sana. Sasa leo tumekuwa kwenye digital, mtoto analala kwenye sinema na simu ya mkononi, hamheshimu mwalimu kabisa. Na hii inajaliwa mwalimu anakatika ile tamaa, kiu cha kuweza kumfundisha. Na ndio maana wanasema kwamba wa hurma bidhalika ilman kathira, aliharamishiwa ilmu kwa sababu Ibn Abbas ya kumtilia manani, hakuwa anampa nafasi. Akiwa na wanafunzi wengine anasoma, lakini alikuwa hana uwezo wa kwenda kwa Ibn Abbas kusoma. Na Ali bin Abi Talib anasema mtu akinifundisha harfan min alquran surtu abdan lahu, mimi niko tayari kuwa mtumwa wa mtu akinifundisha herufi moja ndani ya Qur'ani al-Karim. Naam. Faida ya tano.
الفائدة الخامسة: جواز التورية لقوله يا محمد، وهذه العبارة عبارة الأعرابي، فيوري بها كأنه أعرابي، وإلا فأهل المدن المتخلقون بالأخلاق الفاضلة لا ينادون الرسول صلى الله عليه وسلم بمثل هذا.
Anasema inajuzu mtu kuweza kujifanyisha, kugeuza kauli kwa ajili ya kujifananisha na watu wengine. Kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu alikuwa anamuita ya Muhammad, hakuna mtu alikuwa na hiyo pouvoir. Kila mtu alikuwa na ya Nabiyullah, ya Rasulullah, ya Aba fulan, ya Abal Qasim. Hakuna mtu alikuwa kwa heshima na kwa adabu. Ni makosa mwanamke kumkuta mmewe mwatu Shabani. Shabani nani huyo? Mume wako? Au wewe mkute mama mwatu, wewe Aisha. Hapana, ni mama fulani, ni baba fulani. Na shekhe, nakumbuka panapokuwa mapinduzi ya kamati msikitini, ndio tulikuwa tukisikia mtu anasimama hapa katikati anasema Yusufu. Mnayakumbuka eh? Ile ni vita tayari imeanza. Ukisikia we Yusufu, ulikuwa unajua hapa kuna vitimbi vimeanza hapa. Kawaida ilikuwa anaitwa Sheikh Yusuf au Sheikh Sufu basi. Wengine walikuwa wanasema Sheikh Yusuf kamili, wanasema Sheikh Sufu. Lakini Sheikh imekuja ile Sheikh inasikilizika. Lakini siku ya mapinduzi msikitini ndio unasema Yusufu, maana yake hapo kuna vita. Kwa nilikuwa nikisikia we Asmani, najua hapa leo hapa kitaeleweka hapa. Kawaida ni makosa hata imamu wa msikiti kumuita fulani, muite imamu fulani, inakataza nini? Kama mtu amesoma kama engineer, muite engineer fulani. Kama ni mganga, atu kulli dhi haqqin haqqa. Inapunguza husda pia.
Kuna mtu anaona nikimuita shekhe nimempa cheo. Mungu kanipa. Utanitoa vipi? Mimi napenda kuambia wewe, mimi nilikuwa toka wa kwanza shuleni, nikaacha nikaenda kusoma kizungu, ukaenda kusoma kizungu, mimi nikaendelea na dini, sikushindwa masomo. Wewe unaitwa daktari leo, unaitwa generali, mimi naitwa shekhe, ndo nilisomea. Na mimi sio katika ronderera handi. Mimi sio ronderera handi. Niliamua naipenda hii dini, nitaisoma tena kwa vita kubwa ya kifamilia. Maana Waswahili tumezoea familia zetu, wakiona kijana anatoka wa kwanza wanajua huyu ndo muokozi wetu, ndo daktari, ndo engineer, ndo mganga. Kuwaelewesha kwamba unaenda kusoma soma hayo makorani yenu huko Maindia, ilikuwa ni kibarua kikubwa sana. Lakini kuna mtu anajisi kukuita shekhe fulani amekupa cheo. Hapana, imamu fulani ni cheo, ndio ni imamu, mpe haki yake. Kama ni engineer, mwambie engineer fulani. Bila kukataza nini yake? Una hasira yeye, mfuate na wewe kasome na wewe akuite engineer. Kwa hivyo ni vizuri kumpa mtu cheo chake. Mtu ni baba, mwite baba fulani. Mtu ni mama, mwite mama fulani. Ndio maana unaona hata Aisha ambaye alikuwa hakupata mtoto aliitwa Ummu Abdallah, alipewa kunia ya Abdallah ili asinadiwe kwa jina lake. Sio kila mtu aseme Aisha Aisha, mmekuwa Shia. Maana hii Shia ndio haina adabu, yani najihisi kwamba nikimuita Aisha ndio imevulia adabu. Naam.
الفائدة السادسة فضيلة الإسلام، وأنه ينبغي أن يكون أول ما يسأل عنه، ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرسل الرسل للدعوة إلى الله أمرهم أن يبدأوا قبل كل شيء بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Ma yusalu. Naam, jambo la sita, fadhila ya Uislamu, kwamba mtu anapoenda kulingania watu lazima aanze na Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa anatuma manabii kwenda kulingania na, subhanallah, masahaba kwenda kulingania dini, alikuwa anawaambia falyakun awwal ma tad'uuhum shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa in ata'uka ala dhalik fa'amurhum bisalat hakadha. Na hapa Sheikh amekusudia hadithi ya nani? Ya Muadh bin Jabal alipomtuma Yaman, kwa sababu Muadh bin Jabal ndiye daia wa kwanza alitumwa kwenda kufanya da'wa, na balozi wa kwanza aliyekenda kufanya mufawadhat, negotiation, alikuwa ni Mus'ab ibn Umair. Na kila siku naambia Waislamu haya ndiyo majina ya kuwapa watoto wetu, kina Mus'ab, kina Abdullah, Abdurrahman, kina Muadh. Haya ni majina huenda kawa na athari kwa watoto. Alimtuma Muadh bin Jabal radiyallahu anhu ila al-Yaman, akamwambia fartakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu ala ilaha illa Allah. Anasema sasa ni vizuri unapoenda kufundisha watu waanze na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maana yake nini? Unapokuwa kwenye msikiti unatoa darsa, hakikisha hata kama unafundisha sira, hata kama unafundisha tauhidi, kama unafundisha nini, isikose kuingia nini? La ilaha illa Allah. Maana yake tauhid. Kwa sababu hata ukijenga kundi kubwa, hotuba zako za Ijumaa watu wanatia na mikrofoni barabarani, kama msikitini kuna baadhi bado wamekuja msikitini wanahirizi, bado wanaamini kwamba radi haipigi isipokuwa kwa amri ya Allah. Kuna mchawi fulani Rumonge, kuna wazee wako na mamba, kuna vitu vitu mniamini. Imani haijawa sawa. Nataka tumalizie jambo la 9 inshallah. Hussein, ايش fi?
Sema kwamba kuna swali ambalo utajibu mwisho.
Talijibu ndio, niko na kwenda vizuri. Masala ya 10 ni masala ndefu ambayo tutaianzia na darsa lipya. Kwa hivyo zungumzia haya. Ikibidi soma 7, 8 na 9 alafu tumalizie hapo. Naam.
الفائدة السابعة أن
Taban mimi naheshimu tu utaratibu wa kitabu, lakini fawaidi zote ambazo Sheikh anazitaja tulizizungumzia kwenye sharh kitabu. Hizi fawaida mara nyingi zinakuwa kwa wale watu ambao watafanya examen, inakuwa ni mukhtasari wa dars, ili mutakapokuwa mnasoma hadith mujibaze kwa zile fawaidul hadith, ndizo zinakuja kwenye sual, kwenye ihtibarat. Lakini ukija kuangalia ni yale yale ambayo Tuliyakariri, na ndio maana wakati wa fawaida hatutochukua muda mrefu kama wa sharh alhadith. Sharh alhadith ni masaili zinahitaji tahlili na taaliqat, lakini hii ni kusoma na mururan kiraman. Naam.
أن أركان الإسلام هي هذه الخمسة، ويؤيده حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس، وسيأتي شرحه إن شاء الله تعالى.
Thaminan,
الثامن فضل الصلاة، وأنها مقدمة على غيرها بعد الشهادتين. التاسع الحث على إقامة الصلاة وفعلها قويمة مستقيمة، وأنها ركن من أركان الإسلام.
faida ya saba ni kwamba arkanu lislamu ni tano kama zilizokuja katika hadithi ya Umar bin Khattab, bunya alislamu ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hakuitaja kwa sababu ni hadithi itafuata baadaye. Kwa hivyo unapoanza kufundisha dini lazima uwafundishe watu aqida, kisha wafundishe nini? Swala. Jambo la tatu, alhathu ala iqamati sala, kulazimisha baada ya kuwafundisha watu swala lazima uwahimize pia kuisimamisha, na kwamba ukiisimamisha qawimatu mustaqim, ikiwa imesimama imara umesajilika, kwa sababu siku ya Kiyama awal ma yuhasabu alabdu ila Allah subhanahu wa ta'ala swala. Ikikamilika binadamu hesabu zimepita, kama ina kasoro ndo hesabu zingine zinakuja. Kwa hivyo wa inaha rukun min arkani alislam, na kwamba ni nguzo moja muhimu katika nguzo za Uislamu. Jambo la tisa, shahadatu an la, jambo la saba ni kwamba arkanu lislam alkhamsa kama ilivyokuja katika hadithi bunya alislamu ala khamsa wa ya hadithi Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa sayati sharhuhu. Jambo la nane, fadlu salati wa annaha muqaddimatu ala ghayriha min ibada min ba'da shahadatayn, kwamba katika hizi nguzo tano swala inakuja namba 2 na ina nguvu kuliko nguzo zingine. Jambo la tisa ni kwamba iqamatu alhathu ala iqamati salat, kuwahusia watu kusimamisha swala, na kwamba awal ma yuhasabu alabdi yawm alqiyama huwa swala. Swala ikiwa safi basi mambo yako yako sawa, swala haiko sawa mambo yako yatakuwa ni magumu. Jambo la 10 tutasimama kwalo kwa sababu ni itianu zakati wa saum, na kuna masala khatir jiddan. Kuna masala ambazo naona kwamba shekhe alimili upande kadhaa na sikuona, nitawapa tanbihi ya wanazuoni. Masala ambayo shekhe alizungumza kwenye masala ya 10 kwamba katofautiana na fatwa ya Baraza Kuu la Mashekhe, lakini sijawahi kuona raddi ya Baraza Kuu la Mashekhe la Saudi Arabia likimraddi Uthaymeen. Masala yake alipotaka kuzungumzia maswali ya tariku zakati na saumu na swala iko karibu sana na alivyofutu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Lakini Sheikh Al-Albani alipokuwa yeye na masala, mimi sikubaliane naye, lakini naheshimu kauli yake ya kwamba haoni shekhe kwamba tariku swala ni kafiri moja kwa moja. Alipigwa radi na kuletewa misukosuko, na mpaka leo kuna baadhi ya vijana wanamuita murjia, kwamba shekhe ni murji katika imani ya murjia, awaladhina arja'u al-a'mali ala al-iman, wakati shekhe hakuwa hivyo. Ilikuwa ni masala yake kwamba haone kwamba tariku salat ni kafir. Kumbe Uthaymeen na yeye anamili hivyo, lakini kwa akili ya mbali sana, huwezi ukaitambua mpaka uingie kwa ndani. Na yeye anamili kwenye hii masala kwamba tariku sala sio kafir. Lakini maajabu, mcheza kwao hutunzwa. Sijawahi kuona mashekhe wakithubutu kumraddi Uthaymeen. Kwa hivyo hata katika maswali ya dini kuna ukabila. Shekhe mgeni akiteleza Saudi Arabia inaonekana ni simba kaingia mjini, lakini akiwa ni Msaudi anafunikwa, na dalili mtaiona ndani ya hichi kitabu. Uthaymeen anamili kwamba tariku swala, zaka, haji sio kafiri, na fatwa ya mufti wa sasa Ali Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzani, Baraza Kuu la Mashekh la Saudi Arabia, Sheikh bin Baz, ni kwamba tariku swala ni kafir murtad an millati al-Islam. Lakini shekhe hapa hakwenda hivyo. Ndio maana hii masala ina mambo mengi tutasoma ndani Itabidi kufasiri herufu kwa herufu ili muelewe Sheikh Uthaymeen anamaanisha nini, na yeye anajua ulimwengu anayoishi ndani watamjibu nini. Ndio maana kwenye hii sharh ya kitabu alipita mbali, lakini kama akarudi kwenye kauli ya Albani, japo hakuweka wazi, maajabu hakuna aliye murad. Pamoja na kuwa kaulu rajih ni kwamba tariku swala ni kafir, tariku zakati ni kafir, tariku somu ni kafir, tariku lhaji ni kafir, ukiikataa kwa kusudi. Tofauti na mutahawinu ani sala, mtu anayechelewa kwenye swala, mara leo ameswali, magharibi ya kuswali, la isha ya kuswali, huyu ni Muislamu asu. Lakini kuna lijitu toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka hii alijaswali, ili ni kafiri. Ukilifuga nyumbani unanunua ubwabwa linakula, kaunga linateremsha, ili kabisa hizi ungetoa sadaka msikiti nani, hata kanisani ni sawa tu. Yaani kupeleka hiyo sadaka kanisani na kumpa huyu huyu ni mamoja. Kwa hivyo inshallah tusimamie hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi.